Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyetupenda kwa upendo wa ajabu, ninakushukuru kwa wema wako, ninakutukuza na kukusifu, ninakuabudu Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Baba, niko mbele zako, tena niko mbele za taifa lako, niko mbele za watu wako Bwana, nikiwashuhudia yale makuu, yale ambayo umenipatia kuzungumuza na watu wako, ambalo ni kanisa lako, ambalo ni kanisa ulilolinunua kwa damu yako Yesu, damu yenye thamani. Mungu wangu, ninakuja kwako, nimekaa kimya kama yule Mariamu, ili nifundishwe nawe Bwana. Bwana, zungumuza na watu wako kupitia kinywa changu. Bwana, zungumuza na kanisa lako ili ulete marekebisho ndani ya watu wako. Ututeteye Bwana, uwe msaada kwetu kwa nyakati ngumu kama na hizi. Utupiganie rafiki, utushindie kila mipango na mitego ya giza, upate kuifukuzia mbali, upate kuiripua, upate kuishinda, upate kuitegua mitego ya mwovu, ili taifa lako lipone, ili watoto wetu wapone, ili maisha yetu yapone, ili kanisa tuponywe kwa mkono wako. Asante Jehova kwa kuwa pamoja nami kwa muda huu, na ulitakalo ndilo Baba ulitende kwa ajili ya watu wako. Naomba uturehemu, naomba utujaze nguvu, naomba unene na watu wako. Mimi Bwana nisionekane, lakini wewe Mungu uliye ndani yangu ndiye uonekane na kutukuka na kudhihirika. Akili zangu zife, akili zako Mungu ndizo ziinuke, ili Bwana nisizungumuze yaliyo mapenzi yangu, nisizungumuze yaliyo mawazo yangu, bali nizungumuze ulitakalo Mungu. Mapenzi yako ndiyo Bwana yatimizwe. Baba, ulitakalo ndilo niweze kulinena na watu wako, ili watu wako tupone. Ushukuriwe maana uko pamoja nasi kwa uweza wa nguvu ya damu ya Yesu yenye kutuokoa. Tunaomba na kushukuru tukiamini uko pamoja nasi, kwa jina la Yesu usiyeshindwa. Amen. Taifa la Mungu, hamjambo. Katika siku ya leo nimekwenda kuambiwa maneno ambayo nitakwenda kuleta kwa kuweza kutangazia watakatifu wa Mungu ili tuweze kupona na hasara ambayo inaujia ulimwengu. Najua watu tumesikia mengi katika watu mbalimbali, maana Mungu anapotaka kuokoa kizazi chake au taifa lake au kanisa lake huwa anapita kwa vinywa vya watu, na ndiyo maana alisema ya kwamba hata kama tukinyamaza mawe yatapiga kelele. Kwa hiyo hatuna budi ya kuweza kunyamaza, mawe yasije yakapiga kelele na sisi wanadamu ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu tukiwa hai. Basi wandugu wasikilizaji, msituchoke. Bado tungali na pewa ile neema na Mungu ya kutembelewa kwa njia mbalimbali, ili kwamba tuweze kusahihishwa na Mungu, ili kwamba tuweze kufikisha yale ambayo tumeweza kupewa na kutumwa kwa kinywa cha Mungu, tuonekane sisi tunasema kwa niaba yake. Basi haya ambayo tutakwenda kuyazungumza kwa siku ya leo ni haya ambayo tumekwenda kuyaambiwa tufikishie watakatifu wanaompenda Mungu. Kabla hatujaweza kuleta orodha au maneno haya mbele yenu, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Basi ikiwa mmepokea salamu zetu hizo, Mungu awabariki na Bwana tubariki kwa ujumla. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima. Leo tumekuja na maneno ambayo tutakwenda kufikishia watakatifu wampendao Mungu, ambayo tumeweza kupewa. Nayo mambo hayo yanazungumuza hivi.
Nikapewa haya maneno kwamba
Tumeambiwa tuweze kuwaombea wazaliwa wa kwanza. Hawa ndio tumeambiwa tuweze kuwaombea, ni hawa wazaliwa wa kwanza.
nalirudi tena ndani, tuombee wazao wetu wa kwanza. Hiyo imeishia hapo, nisiongeze. Lakini cha kuombea ni hicho, kuombea wazao wetu wa kwanza, tuwaombee ili Bwana aweze kuleta msamaha na msaada na ukingo kwa uzao wa kwanza. Sijui ni nini shetani analenga kwa wazao wa kwanza, lakini tayari Bwana ametufunulia hii, nayo imekwenda kushindwa ikiwa tutakwenda kuomba. Na ninaamini wapendwa, mtakapoisikia sauti hii, ninaamini mtakwenda kukamata hatua ya kuweza kuombea wazao wa kwanza. Amen. Jambo la pili, nimeambiwa kwamba tuombee hili pepo la ajali ambayo ni accident. Nikawa nimeona hili, nitapambanua kama vile nilivyoliona. Nikaona tukiwa katika hali fulani ya sherehe. Hiyo fasi ilikuwa kama vile sherehe, na ndipo nikaja kuonyeshwa eti kwamba watu niliona zaidi ni watu wa nyumbani, watu wa Afrika ndio niliona walikuwa huku nje ya Afrika, watu ambao tulikuja huku katika hizi manchi za maendeleo. Ndipo nikaona tumekwenda kukusanywa, ikawa kama vile tumekusanyika kwa fasi fulani, kwa hali fulani, tumekusanywa kama vile ni sherehe inafanyika hapo. Baada ya hapo ndipo nilikwenda kuona, nimeambiwa katika kuondoka, nikaona katika lile kundi la watu waliokuwa kwenye sherehe wa Kiafrika, nikaona kwamba kumeletwa pasta. Huyo pasta ambaye nilimuona, mke wake alikuwa jikoni katika maandalizi ya jikoni, lakini huyu mke wa mchungaji akaonekana hakukuwa kwenye hali nzuri. Basi baadaye nikaja kuona eti huyu mchungaji naye wa Kiafrika ambaye yuko huku, nikaona naye wamenionyesha naye, lakini walikuwa wanawasiliana na mke wake kwa hali ambayo haikupendeza, haiko ya kuleta usalama kwa taifa la Mungu. Basi yule pasta akawa ameona yule mtu ambaye ameelekezwa kufanya jambo la kuleta kuokoa watu kwenye ajali ambayo inafanyika. Nikaona ule mpasta ameumizwa na jambo hilo. Kwa nini wamempitia huyu kuokoa watu ambao wanataka kuangamizwa kwa ajali? Alafu baada ya hapo nikaja kuona wamenionyesha hiyo picha ya huyo mchungaji. Si umemuona huyo mchungaji? Mke wake naye akatoka jikoni akakuja kama vile kushtaki kwa mchungaji. Eti ni huyo sasa ambaye wamekwisha kuteua kwamba aende kuokoa watu kwenye ajali. Sijui amejuaje huyo mwanamke wa mchungaji, na sijui mchungaji huyo akafika na simama na vitabu vyake, akawa ameenda kabisa kaangalia yule mtu aliyetumwa kuokoa watu kwenye ajali. Huyo mchungaji akamwangalia na kijicho kibaya. Hayo ninayaachia hapo, maana hivyo ndivyo nilivyoonyeshwa. Baada ya hapo ndipo nikaja kuona yule mtu aliyetumwa akaambiwa, ondoka mara moja kwa hii sherehe, ondoka mara moja kwa hii sherehe, nikakuonyeshe mambo yanayotendeka sasa. Yule mtu akaondoka kwa sherehe. Kipindi kidogo tu anaondoka, pakawa pameingia vurugu katika ile sherehe ilikuwa pale. Watu wakaanza kupitana pitana hemo, watu wakawa kama vile wanatawanyika tawanyika, wanasambaratika, ambamo mlikuwa yule mchungaji na mkewe. Baada ya hapo nikaona yule lile kundi likawa kama vile kabisa linasogonekera, linapoteza mwelekezo, halijui liende wapi wala lifanyeje, kwa sababu pameonekana shambulio na pakaonekana pameingia kama vile kutawanywa. Baada ya hapo ndipo kila mtu alianza kukimbia kimbia Kutafuta, watu wakaanza kusema, hiyo ndiyo neno nilisikia wanasema, afadhali yule ambaye ameenda kwenye gari lake mapema kuliko sisi ambao tumebaki katika sherehe hii. Angalia sasa tunataka kupata matatizo makubwa, maana hivi hatuna muda tena wa kwenda kutafuta gari zetu kwenye parking. Nikaona kabisa wanapitana pitana hemo, hawajui washike wapi waache wapi. Hicho kipindi nikaona kinapita hivyo, watu wakiwa katika hali ya kuhangaika na kupitapita wakitafuta msaada, lakini msaada hakuna. Baada ya hapo ndipo nikaona nikaelekezwa yule mtu alivyokwenda, akaambiwa usiende hapo. Baada ya hapo akarudia akaenda kwa barabara nyingine. Sasa nikaona yule mtu alikuwa kwenye gari akiomba kupita kwa upande wa right. Hapo akasimamishwa karibu na barabara, akaambiwa angalia, inua macho yako uangalie huko mbele. Akaona, akainua macho yake. Baadaye nikaja kuona sasa wamekuja kunionyesha gari ambayo hawa watu wa electricity wanakuaga wanabeba hemo vyombo vyao. Hizi gari kubwa kama vile bisi za kazi, wanakuwaga wanabebea hemo vyombo mbalimbali vya kazi. Ndio hiyo gari nilikuja kuona inasimamishwa barabarani. Nikaona kuna wavijana wengi katika lile gari na watu wazima wakubwa kama vile tu wawili wachache tu, lakini wengi walikuwa ni wajene tu, ni wa vijana tu wa kiume ndo niliona kwa hilo gari. Hilo gari nikaona kumejawa na uharibifu wa hali ya juu. Nikaja kuona kumeletwa vitu ambavyo ni misumari mirefu yenye kuchongolewa, vikiwa hivyo misumari vilikuwa na shapo juu, kama ile misumari ya mashapo ambayo wanapigiliaga iko mabati. Baada ya hapo nikaja kuona hayo mamisumari yamejazwa kwenye ile gari, na hayo mamisumari ni kama vile ya dhahabu hivi, mamoja yao yalikuwa ya dhahabu tudogo tudogo, alafu yakamwagwa kwenye barabara lote. Baada ya hapo nikaja kuona aseme kunaletwa hii mamikuki, mikuki mirefu mingi sana imemwagwa katika hilo gari. Sasa wakawa wanalenga wanatupa mshale kwenye barabara, alafu sasa hilo gari limezama kwenye barabara. Ndio wale wa vijana wako wanafanya hizo kazi katika hilo gari kwa ajili ya kulenga ya kuleta nini aksida kwa waendeshaji au kwa wanao safiri katika barabara. Moja wapo ya neno ambalo niliona limetokea, nikaona kumetokea minyama miwili, simba na chui, wakubwa wanene warefu sana, wakawa ndio wametokezwa kwenye barabara wakitokea kuzimu. Baada ya hapo nikaja kuonyeshwa sasa mtu ambaye aliweza kusubutu kwenda katika barabara hiyo, nikaona alikuwa na maabiria wengi, alikuwa na watu kadhaa katika gari. Baada ya hapo nikaona ninaonyeshwa aseme, angalia, angalia mambo sasa yanataka kutokea kwenye mabarabara. Yaani shetani iko na heka heka, nafanya heka heka ya kujiservire damu sasa kwa shari. Ameingia kwenye heka heka za kujiservire damu za watu kwa kila aina yoyote ile. Alafu nikaona sasa wakati huo nikaja kuona mtu aliyekuwa barabarani na maabiria ndani na watu ndani akatembeza. Alipoangalia kwenye kioo, hichi kioo ambacho tunaangaliaga mtu mwenyewe yuko pembeni yako, wala mtu mwenyewe kwa ubavu wako, kwa lingine barabara, wala mwenyewe yuko nyuma yako. Badala ya kuona gari, aliona ni chui kubwa anatokea nyuma yake kwenye kioo, na kwenye vitre akiangalia anaona ni simba mkubwa anatokea kuzimu, anachipukia kwenye barabara. Pale pale akiangalia mbele kuliko aone gari, anaona tena ile ile mambo ya ajabu ajabu ndio inatokea kwa barabara. Sasa akitaka kukwepa, na kumbe ndio anaenda kufanya sasa ajali, anaenda kugonga, na lile gari lote likajitwanga chini, na watu wote wakawa wamefariki kwa gari lile. Ndipo nikaonyeshwa nikaambiwa, unaona hayo, hayo ndiyo sasa yanakwenda kutokea kwenye mabarabara. Jamani wandugu wapendwa mnaosikia sauti hii, hatujui haya mabarabara ya hizi nchi za maendeleo, usiku na mchana wanachimba, wanatengeneza, hatujui yanayotengenezwa. Hatujui ambayo wanakwenda kuweka kwenye mabarabara, lakini Bwana anayajua. Kila siku unakutana wanatengeneza, ambavyo wanatengeneza kwenye mabarabara hatuvijui, hatuvioni, hatujui ni nini, lakini wao wanajua wanayoyafanya. Taona fasi hakuna shimo, wanaifukua eti wanatengeneza. Usiku utakuja kukutana eti wanatengeneza barabara. Barabara lenyewe ni nzima, ni nzuri, halina hitilafu, lakini tunaambiwa wanatengeneza. Hayo nisiyaseme kwa wingi, lakini mwenye akili anaweza kusikia ni nini ambayo yamezungumzwa. Kumbe tuombe, tuombee mabarabara, tuombe kwa kukemea hili pepo la aksida lisije likafanyika, lisije likaua watu, lisije likamaliza watu. Lengo la shetani ni kutaka amwage damu. Tangu ameanza kumwaga damu hajarizika, maana ni adui wa mwanadamu. Huyu shetani ndiye adui wa mwanadamu. Nikaona kwenye barabara kumejawa na vifo, kumemwagika damu kwa hilo gari, damu ambazo zilitiririka mpaka unasikia kulia maombolezo makubwa. Na ndipo nikasikia, piga kelele, ambia watu tuombe, ambia watu waombe. Shetani mwenyewe ameinuka sasa kuja kujipatia damu. Watu wa Mungu tuombe kwa kukemea hili pepo la accident barabarani. Shetani mwenyewe ameinua wanyama wakuja kujiservire damu kwa njia ya ajali, lakini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ashindwe. Ila maombi yako na yangu yatafanya Mungu kushuka aje apiganishe minyama hii miwili ambayo imezuka kutoka chini ya ardhi kuja kujipatia damu kwa njia ya ajali. Ati watu watakuwa wanaona maajabu maajabu katika barabara, na kisha anaenda kufanya ajali, na ndipo watapimwa labda wamekunywa pombe, na kumbe sio pombe, na ndipo watapimwa labda wamepatwa na magonjwa ya kichwa, lakini kumbe sio magonjwa ya kichwa, na kumbe wanajua ambayo wamekwenda kuchokonoa chokonoa huko. Lakini ulimwengu huu unajawa tu na uongo. Mtu anajua amechokonoa hiki, lakini atapiga kiwani cha kuonyesha kwamba hajui lolote linaloendeka, lakini ndani yake anajua hii ndo sasa malipo sasa ya yale ambayo yamekwenda kuchokonolewa, lakini wewe hautayajua aliyo yaweka ndani ya moyo wake, ila Mungu anayajua na ndiye mtetezi wetu, na ndio maana iko natufunulia, na ndio maana iko naendelea na kutupigania na kututetea na kuonyesha na kutuonyesha kwamba kuna njama zimeandaliwa, zimekamatwa na watu wa giza. Basi Mungu awabariki na Mungu aweze kutubariki kwa hilo neno ambalo nimekwisha kuzungumuza. Nikaona watu wameona mambo ya ajabu ajabu kwenye barabara, na ndipo wakaenda kufanya maajali na damu zilimwagika kweli kweli. Lakini baada ya kupaza sauti hiyo ambayo tumeambiwa tuipaze, Mungu akakengeusha wale ambao walikuwa hawajaingia barabarani, hawakupata ajali. Lakini nikaambiwa ya kwamba hiyo ajali tusipoomba haraka sana inakuja, na watu watakuwa wanaona maajabu katika barabara, wasijue mahali yanatokea. Lakini ni lengo ambalo shetani amechukua sasa, ameona ajali alizozifanyisha ni ndogo, kumbe sasa anakwenda kufanyaje? Anakwenda sasa Kujiinulia hiyo minyama ya kuleta maajabu katika barabara, katika njia, ili watu waionapo washtuke, waone kama wanataka kuikwepa, na kumbe njoo wanaenda kufanya ajali, wasijue kwamba ile minyama ilikuja kuwafanyisha ajali ili inywe damu. Bwana tubariki sana. Amina. Labda niongeze hapo kidogo kwa kupambanua. Niliona hiyo kupaza sauti iliokoa hao watu wachache. Amen. Baada ya hapo nikaja nikaonyeshwa hili lingine neno ambalo linasema tuombe sana, tuombe sana tena. Ni maombi ndio yanatakiwa tu, maombi. Tuombe sana kwa ajili ya hili pepo nalo ambalo limeinukia wanaume. Wanaume Mungu awasaidie, wanaume Mungu awakinge, wanaume Mungu awatetee, atushindie sote kwa ujumla. Lakini haya ndiyo niliona wanaume ndio wanaviziwa zaidi, niliona wanaume ndio wamelengwa. Nikaja kuona ndio mwanadamu yeyote anapiganishwa, lakini kwa hili nikaja kuona wameniambia ya kwamba tuombe kwa kupiganisha hili pepo ambalo tena limeinuliwa kwa ajili ya wanaume na limebeba hili pepo ambalo linakuja kupiganisha wanaume, limebeba fursa ya kugombanisha uzazi wa mwanaume uharibishwe. Lakini kwa jina la Yesu, Yesu wetu yuko anatufunulia mambo kadha mbalimbali, mambo kadhalika ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuyafahamu, ambayo yanatendeka kwa ulimwengu wa giza. Lakini tunayo bahati kubwa, Mungu wetu halali, Mungu wetu hanyamazi, Mungu wetu anatukeshea, yuko anatufunulia ambayo yameandamwa kwa ulimwengu wa giza. Anatukengeusha na sisi wanawake ya kwamba tuombe kwa ajili ya kufunga hizi nguvu za giza ambazo ni mikataba ya shetani na wajumbe wake imekwisha kukamatwa. Ati kwamba huu mkataba umekuja ili kwamba uzao au kuzaa kwa mwanaume kuweze kufirisika, kuweze kuharibishwa. Sijui watapitia kwa njia gani, lakini hili neno niliwahi tena kuliambiwa ya kwamba tuombe sana, aseme kuna mpango unachukuliwa kwa ajili ya kuharibu uzao wa mwanaume. Mwanaume asipate nguvu ya kuzaa. Bwana tusaidie sana. Sasa sisi wamama tunaona hili ni hitaji moja wetu, na sisi wamama kulichukulia sana, pamoja na wababa zetu tulichukulia sote kwa ujumla. Maana hili likifanyika, wakiharibu waume, uzao utakuwa umefirisika, utakuwa umepunguka. Na hii ni njama mojawapo kubwa ya shetani kuleta haya marumbano ambayo tunayo yaona haya matetezi ni moja wao. Hii ndiyo nimekuja kuelewa wakati ule nilipoyafunuliwa mara ya mbele, sikuweza kuyafahamu vema, lakini hapa kwa turu ya pili ndipo nilisikia kama vile mwongozo, mwelekezo ya kujua kwamba kumbe haya ambayo yanaandamwa na nguvu za giza na wajumbe wa shetani, kumbe nayo imebeba uzito wa kuleta uharibifu kwa uzao wa mwanaume, yaani wanaume wasipate kuzaa. Hiyo yote ni moja wao wa kupunguza nini? Wanadamu duniani. Sikia ujanja wa shetani, amwage damu kwa ajali, amwage damu kwa alete uzao wa kwanza kuharibika, alafu kisha aje sasa na kuharibu na kufirisi uzao ambao wanaume wamebeba. Mungu akamwambia Ibrahimu aseme, nitakupatia katika kiuno chako nitakupatia mwana ambaye ataitwa Isaka. Mungu atusaidie sana. Lakini angalia namna shetani amelenga kuleta uharibifu kwa wanaume, ili kwamba uzao upunguzwe, ili kwamba watu waonekane kwamba kuzaa kumekwenda kufirisishwa.
Basi Mungu atubariki na Mungu atusaidie kwa maneno haya, ili kwamba tuyakeshee na kuyachukulia kwa kumuonyesha Mungu aje atutendee, aje atukomboe na hali hizi za hila za mwovu. Maombi yanahitajika kwetu tu, lakini atakayetenda ni Mungu wetu. Basi Mungu asaidie na Mungu atubariki ili aweze kutushindia njama hizi za giza. Amen. Jambo lingine la kufuatia, nikaja kuona wameleta drapo mbili au bendera mbili. Walipoleta zile bendera mbili zikaunganishwa pamoja kwa umoja. Alafu ndipo nilisikia nikaambiwa, unaona hizo bendera? Nikasema ndiyo, nimeona bendera. Hizi bendera aseme ni nchi mbili ambazo zimekwenda kuunganishwa, zimeinamisha vichwa pamoja na zinaungana pamoja kwa umoja, ili na umoja wao huo, ili ziweze kuleta uharibifu na maovu duniani. Hizo nchi mbili ambazo ni drapo mbili niliona zimekwenda kuwekwa pamoja zikaungana, eti ni nchi mbili ambazo zimeungana kwa kuleta uovu katika dunia. Papo hapo nikaonyeshwa katika zile nchi wakati zilipoungana
Kwa kuunganishwa kwa hizo bendera ambazo ni nchi mbili, ndipo pakatokea mara moja kichwa cha ng'ombe ya porini ambayo huwa ninaionaga hapa kwenye huwa wanaitumia kwa wanaichoraga kwenye mavazi fulani fulani, wanaandika Chicago Bulls. Hiyo ndiyo kama vile lebo ya hawa ambao wanakuwaga wanaionyesha na kuichora kwenye manguo, matriko au mavazi mengine. Hiyo kichwa ya ng'ombe ya porini ndiyo nilikuja kuona inajitokeza ndani ya hizo bendera mbili.
wamelenga kwenye pembe ile ya
Ng'ombe ya porini.
hizo pembe mbili. Sema unaona hiyo mnyama ina mapembe mawili. Hayo mapembe ndio yanakwenda kuleta uangamivu. Basi Mungu atusaidie na Bwana atuokoe kwa hilo. Basi baada ya hapo ndipo nilikuja kuonyeshwa watu ambao wamevaa hizi mavilato za malipapa au sandali. Ilikuwa nilipapa. Ndipo nikasikia wananiambia, aseme ambia watu, ambia watu, huu sio muda tena wa kuvala viato vya kuacha miguu wazi. Huu sio muda wa kuvala mapapa, watoto wa Mungu. Paza sauti waambie watu, huu sio muda wa kuvaa viato vya kuacha miguu wazi. Aseme huu ni muda wa kuvaa viato vya kufunika miguu yote. Huu ni muda wa kuvaa viato vya kufunga miguu yote. Bwana tubariki kwa neno hili nalo. Amen. Na ndipo nikaja kuambiwa tusome katika neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza hadi 5, inasema hivi: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake, Wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Amen, amen. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Na Bwana tutie nguvu. Huyu ni Isaya ambaye ameona maono haya. Bwana akamwambia kwamba alikuwa anataka kumtuma mambo fulani, lakini akasema, ole wangu mimi ambaye nimeuona, nimekwenda kuona Mungu aliye mtakatifu, na mimi ni mwenye midomo michafu, na ninaishi katika watu ambao wana midomo michafu. Bwana tusaidie sana. Lakini neno la Mungu linaendelea kusema huku chini, aseme aliposikia moto safi, alipopitishwa kaa kwenye kinywa chake, alisema nitume sasa. Mungu atupatie kujitambua. Mungu atupatie kutambua watu ambao tunakaa nao. Mungu atupatie kunyenyekea, kujua ya kwamba hata kama Mungu ananitumia bado mimi ni mwanadamu, ninakosa, ninakosea, nina dhambi, ili tuweze kutengeneza, tusije tukawa vilalo vya kupitisha wengine. Baada ya hapo atupatie kutambua na kujua kwamba watu ambao wanatuzunguka, watu ambao tunaishi nao ni watu ambao wana maneno ya ajabu ajabu, ni watu ambao wamejawa na maneno ya ajabu, ni watu ambao wanakuwa na maneno machafu ya kutuvunja moyo, ni watu ambao wanakuwa na maneno makali ya kutaka kutuignore, ya kutaka yani wanatuignore, kutuonyesha kwamba hatufai. Lakini mpendwa, hayo yasituvunje moyo, yasitukatishe tamaa kutokusikia sauti ya Mungu, yasitukatishe tamaa kutokusikia mahusia ya Mungu, yasitukatishe tamaa kutokutumwa na Mungu na tukubali. Jua kwamba hawakuanza leo, kumbe walikuwepo tangu mwanzo. Ukisoma hapa kumstari wa 6 inasema hivi: kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondoka, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Haleluya! Mungu anafanya mkutano ili kwamba akutume mtu wa Mungu ili uje uokoe taifa la Mungu, kama vile niliona yule mtu anakwenda kutumwa, uende uokoe, kimbia uende uokoe watu wangu wasije wakaangamia Na ajali hii. Hii ni sauti ambayo Bwana anaituma kwetu ili tuweze kusikia, ili tuweze kufanya jitihada ya kumtafuta Mungu na kwa kujitakasa na kuomba Mungu aweze kuturehemu. Sisi tukikaa kimya, Bwana naye atakaa kimya, lakini tukimpazia sauti zetu kwa kumuomba, naye atakuja ili aweze kutukomboa na kutusaidia. Lakini tukinyamaza, hatutakuwa tumemsababishia yeye tatizo, lakini tutakuwa tumejisababishia sisi wenyewe tatizo. Maana yeye kazi yake ni kutufunulia siri ili kwamba tuweze kumuita, sio kwamba hayaoni, lakini anataka na sisi tuweke mchango wa maombi ili tumuitie, tumwambie. Petro angeona kwamba anaanza kuzama, angenyamaza, labda angeweza kupata hatari, lakini akaona acha nilalamike, ingawa Yesu yuko hapa, anaona kila kinachoendelea, lakini acha nifanye hatua ya kupiga kelele, nimuitie Mesia niokoe. Taifa la Mungu, na sisi tumepiga sauti hii, tumepiga kelele hii kwa kutangazia watakatifu ulimwenguni, ili tuweze kumuita Bwana, ili tuweze kumuomba Yesu, ili tuweze kumwambia seme karibu Yesu. Yesu njoo, tunataka kuzama. Yesu njoo, tunataka kuangamizwa na wajumbe wa shetani. Njoo Yesu tuokoe, njoo mwana wa Mungu tuokoe, njoo Yesu, njoo utupiganie na kutushindia. Naye Bwana atakuja kutushindia na kutuokoa. Esi ati akasema, nani atakwenda kwa ajili yetu? Mtu wa Mungu, ukisikia hii sauti sema, Bwana, niko hapa, niko hapa. Tuende kwa ajili ya kutangaza ukubwa wa Mungu. Tuende kwa ajili ya kufikisha mesaje ya Mungu. Tuseme tuko hapa ili Bwana atutume kwa watu wake, ili Bwana tutume kwa kuokoa taifa lake, ili Bwana tutume kwa kanisa na kwa watakatifu wake. Bwana asikose wa kumtuma, na sisi tuko hapa. Ndipo niliposema mimi, tunakuwa kumstari wa 8 b yake. Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Bwana tuhurumie sana. Kuna wengine wanaweza kusikia au ujumbe wakausikia lakini wasiufanyie kazi. Lakini bora tumefululiza kwa kuyasema na kwa kuyazungumuza ili tusije tukaulizwa. Lakini tumeambiwa na sisi tumefikisha kwa taifa la Mungu. Kwa yeyote atakayelisikia, ni kwake kulipuuzia wala ni kwake kulifanyia kazi. Hayo yatatokana na namna mtu atakwenda kuyachukulia na kuyasikia na kuamua yeye kama yeye, na Bwana atajua cha kufanya. Lakini tunachomsihi Mungu wetu afanye yaliyo mema ili kwa ajili ya kuleta wokovu na ukombozi kwa taifa lake. Mungu alisema na mtumishi wake ya kwamba nimekutuma kwa watu hawa ili kwamba uweze kusema nao, lakini kusikia hawatasikia. Maana aseme ati kwamba watatazama lakini msione. Mungu atusaidie tusikie na tufanye mapenzi ya Mungu, tutazame na tuone. Basi Mungu atubariki kwa maneno haya. Amen. Baba, katika jina la Yesu, ninayaweka maneno haya ambayo umenipatia kufikishia watakatifu wako. Ninayaweka Bwana mikononi mwako. Roho wako anayejua Bwana kuteta na mioyo ambayo inaona lakini isione, inasikia lakini isitaki kusikia. Roho wako Mtakatifu akaitembelee mioyo hiyo. Okoa wa Baba, okoa Baba uzao wetu wa kwanza. Okoa Baba, okoa Bwana Yesu, okoa nafsi zetu, okoa taifa lako Mungu. Ninafunika kanisa kwa damu ya Yesu. Ninafunika mabarabara na manjia zote kwa damu ya Yesu.
Ninafunika uzao wetu wa kwanza kwa damu ya Yesu. Ninafunika wa baba wetu kwa damu ya Yesu. Ninafunika kila itwaye mwanadamu kwa damu ya Yesu. Yesu, wajumbe wa shetani ambao wamejitanda na kujipanga, uwabomoe, uweze kuwapiga kwa upanga wako wa umeme unowe Baba, na uweze kuwasambaratisha. Ulisema hakuna silaha itakayokuja ambayo Bwana iliyo kinyume chetu itakwenda kufaulu. Silaha zote za wajumbe wa giza zisifaulu, zisifanikiwe, bali zishindwe kwa jina la Yesu. Neno lako linasema hakuna uchawi utakaofaulu kwa Muisraeli, na hakuna uganga utakwenda kufanyikiwa kwa ajili ya Yakobo. Baba, kanisa lako tuko hapa, sisi ni Waisraeli wako. Mikataba ya kuzimu ipate kushindwa, mikataba ya watu wajumbe wa shetani ishindwe kwa jina la Yesu. Utukufu kurudi kwa ushindaji wako Yesu. Asante Yesu, maana tumejificha kwa damu yako, nasi tunajua na kuamini kwamba unazidi kutufunika na kutukinga na uzao wetu, unazidi kutupigania, unazidi kupigania hawa wa baba ambao shetani amelenga Bwana kuleta maharibifu kwao. Lakini Yesu, tupatie kusikia na tupatie roho Baba za kuweza Baba kuogopa neno lako na kufanya kama upendavyo wewe Baba, tuweze kuongozwa kwa mwongozo wako. Utupatie Bwana akili za kuweza kutambua nini ambayo shetani amelenga kwa ajili ya kanisa. Tupatie pia nguvu ya kuweza Baba kuchukulia kwa hali ya maombi na maombezi, ili uje kututendea mema na makubwa. Asante Yesu, maana Baba kazi hii nimeiweka mikononi mwako. Ninaamini kwamba unakwenda kushughulika nayo na unakwenda kufanya yaliyo makubwa, yaliyo juu ya maombi yetu, yaliyo juu ya mawazo yetu. Baba, uende kutupigania na kutushindia na kututetea, ili ukombozi upate kutufikia. Ni kwa jina la Yesu tunaomba tukishukuru na kuamini umeingia kazini na kututendea makubwa. Kwa jina la Yesu mshindaji wa Golgotha tunaomba, amen. Ndugu wapendwa, ilikuwa ni sauti ya Jesus is coming soon, Yesu anakuja hima. Ndiyo Bwana aliweza kupitishia eko vizio hii na mambo haya ambayo tumekwenda kuyaleta mbele yenu. Basi Mungu awabariki na Mungu awe pamoja na sote kwa ujumla. Amen.